Amma baadhi, ndugu zangu, tuhitimishe sehemu ya pili ya mada yetu hii, mwezi wa kimataifa haupo, hautekelezeki, na lile tatizo la wale mashehe wanaowagawa Waislamu katika nchi moja, wakawashawishi ndani ya nyumba moja, mtoto akampinga baba, mke akampinga mume, mdogo akampinga mkubwa, anaamua eti anatangulia kufunga. Ndani ya nchi moja watu wamefarikiana katika kiwango ambacho watu mpaka wanatatizika, wale ambao pengine Uislamu hawakusoma. Nimeona niyaeleze haya ili Muislamu anaweza akashika kisha akatafakari yeye mwenyewe kile ambacho anakiona hakiko sawa. Nirudie kusema kwamba neno mwezi wa kimataifa na mwezi wa masafa maalum nilieleza kule kwenye nambari 1, lakini kwenye hii nambari 2 nikumbushe kidogo. Mwezi wa kimataifa maana yake kuna watu wana mtazamo kwamba ule mwezi ukionekana popote duniani basi lazima watu wafunge au lazima watu wafungue. Wako wenye mtazamo huo, lakini sisi tunawaambia mtazamo huo hautekelezeki. Na wako hao ambao wana mtazamo ambao ndio wa asili tuliokuwa nao kwa miaka na ndio ulioko duniani kote. Mwezi ukitoka utatumika na watu wa masafa maalum, utatumika na watu wa masafa maalum. Na kama nilivyosema mwanzo na nimenukuu baadhi ya maandiko kwamba Uislamu kwa zaidi ya karne 14 haijawahipo hata siku moja kwamba eti Uislamu watu walifunga siku moja dunia nzima. Hicho kitu hakipo, na nimenukuu, sikusema mimi. Sasa leo nataka kuongezea kidogo tu kama hitimisho la hii mada, ni kugusagusa baadhi ya vitabu ili huyu talibul ilmi, kijana ambaye anasoma dini, aweze kufikia kulielewa tatizo. Nataka kwanza talibul ilmi tumkumbushe kwamba huyu Sheikh Al-Uthaymeen, huyu katika fatawa zake hizi, huyu Sheikh Al-Uthaymeen katika fatawa zake hizi, humu ndani kuna masala mengi sana ameyazungumzia kuhusu swaumu, lakini nukta ambayo napenda tuiweke mezani ili wale ambao wanaomtaja Sheikh Uthaymeen na wakiamini ni mwana wa chuoni mkubwa waelewe wanavokatazwa kuwagawa Waislamu katika nchi moja. Waelewe wanavokatazwa kuwagawa Waislamu katika nchi moja. Ni muhimu sana hili kulielewa. Katika fatawa hii kwenye ukurasa wa 561 kuna kauli nyingi Sheikh amezinukuu, lakini kuna kauli hii ambayo nataka kuisema kwa maana maalum ili tuone hawa wenzetu waliokuja kuwagawa Waislamu wakiambiwa na shekhe wao wanaweza kujirudi au watapoteza utambulisho. Maana mwanadamu kuna kipindi anabishana mpaka anakuwa na utambulisho. Sasa akiacha lile jambo lake utambulisho unapotea. Sasa swali, watajirudi au watapoteza utambulisho? Kwenye ukurasa wa 561 Sheikh Uthaymeen anaieleza kauli ya tatu. Anaieleza kauli ya tatu. Asema kuna kauli ya tatu, nayo ni ipi? Anna nasa yattabi'una imamahum. Asema watu watamfuata kiongozi wao katika ile nchi katika masala ya mwezi. Fa idha qarrara al-imam wa huwa dhu sultati al-ulya fi al-baladi, akithibitisha imamu na yeye ndiye mwenye utawala wa juu katika mji, akathibitisha dukhul al-hilali, kuingia mwezi muandamo, na ikawa huo mwezi muandamo kwa dalili za kisheria upo, wajaba al-amalu bimuqtadha dhalika, kunapasa kutumia mahukumilio ya hilo, kutumia sauman fi Ramadhana wa iftaran fi Shawwal, wamfuate kiongozi wao. Tena asema wamfuate kiongozi wao katika eneo lao. Anaendelea Sheikh kusema kufunga katika Ramadhani na kufungua katika Shawwal. Lakini kama kiongozi wao hajathibitisha, hakuna kufunga wala hakuna kufungua, wamfate kiongozi wao. Asa wastadalla, na kachukulia dalili lihadha alqauli, kwenye neno hili, Biqauli nabii sallallahu alaihi wasallam, alfitru yauma yuftiru nnas, asema kufungua ni ile siku wanayofungua watu pale, sio watu wa pale hawajafungua wewe wafungua, sio watu wa pale hawajafungua wewe unafungua. Ndio mahukumilio ya hii. Yaani watu wa pale, kwa mfano hapa Tanzania, mufti wa Tanzania hajatangaza kufunga, mufti wa Tanzania hajatangaza kufunga, mufti wa Tanzania hajatangaza kufungua. We nawe una kundi lako wafunga, una kundi lako waswali Idi. Usifanye hivyo. Kwa nini? Kwa sababu wasema kufungua ni ile siku wanaofungua watu na kuchinja ni ile siku wanayochinja watu. Asema wa hadha huwa alladhi alayhi al'amalu fi waqtina alhadir, na hili ndilo ambalo ndani yake kuna kutenda katika nyakati za leo. Wa ala hadha fanaqulu lisaili, twendapo na hili tunasema kumwambia huyu aliyeuliza, tunamwambia hivi: al-aula, ilivyo bora zaidi, alla tudhhira mukhalafata nasi, ni wewe kutodhihirisha kupingana na watu. Fa idha kunta tara, ikiwa unaona wewe annahu, kwa mambo yalivyo, yajibu al-amalu bilqawli al-awwal, kuna pasa kutumia neno la kwanza. Wa annahu idha thabatat ru'yatul hilali fi makanin min biladi muslimina ala wajhin shar'iyyin wajaba al-amalu bimuqtada dhalika, wa kanat biladuka lam ta'mal bihadha wa tara ahada ar-ra'ayayn al-akharayn fa innahu la yanbaghi laka an tudhhira al-mukhalafata lima fi dhalika min al-fitnati wal-fawdha. Asema endapo wewe sasa wewe ukaona kwamba mi bwana nitatumia kauli yangu ya kwanza ile kauli kwamba mwezi bwana ukithibiti mwandamo katika mahala popote katika miji ya Waislamu katika njia ya kisheria, mi bwana nitatumia hiyo hiyo kauli. Lakini katika mji wako hawatumii hilo, na ukaona katika haya maoni mawili wewe atakutumia maoni yale ya kwanza yale, unaambiwa wacha usiyatumie hayo. Kwa nini? La yambaghi laka, hakutakikani kwako wewe antudhihira, kudhihirisha almukhalafata, kupingana, kukhtalifiana, usifanye hivyo. Kwa nini? Sema lima fi dhalika min alfitnati walfawdha, lima fi dhalika min alfitnati walfawdha, kwa lile linalopatikana ndani yake ambao ni kuzusha fitna na kufanya watu waende hovyo bila kiongozi. Usifanye hivyo, usidhihirishe fitna katika mji. Tena usidhihirishe fitna katika mji. Kweli wewe una mambo yako hayo, lakini sasa hapo hawako hivyo. Sheikh endelea anasema, na kuchukulia na kurejesha kuna kuwezekana kwako wewe antasuma sirran fi hilali Ramadhan, kuweza kufunga siri katika mwezi wa Ramadhani, wa antuftira sirra, na kufuturu kwa siri fi hilali Shawali, katika mwandamo wa Shawali. Amma almukhalafatu, ama kule kupingana mpaka wadhihirisha wazi, fahadhihi la tambaghi, hili halitakikani, walaisat mimma yaamuru bihi lislamu, na halikuwa hilo ni katika ambalo unaamrisha Uislamu, usifanye hivyo. Hayo maneno ya Sheikh Al-Uthaymeen. Na bahati nzuri siku hizi hizi fatawa za hawa mashekhe watu wamezitia kwenye mitandao, ndio uzuri wake. Wanaambiwa, maana kuna mtu akimtaja Uthaymeen leo raha anaojisikia kuliko yule mwalimu wake aliyemfundisha alifu, aliyemfundisha vitabu vya fiqh. Akimtaja Uthaymeen anataja shekhe mkubwa. Shekhe mkubwa asema, wewe kweli una maoni yako. Maoni yako ni kwamba mwezi ukiandama duniani watakiwa uthibiti kwako, lakini hapo ulipo hapana hilo. Usikhtalifiane na watu wa mji, wewe ukazusha fitna. Ndivyo mnavyoelekezwa BASUTA, msifanye hivyo. Salafu mnaelekezwa hivyo, Ansaru Sunna mnaelekezwa hivyo. Hayo ni maelekezo ya kisheria, anayasema ni mwanawachuoni ambaye nyinyi wenyewe pia mnamkubali. Msilete fitna katika miji, acheni Waislamu wawe wamoja katika mji ule. Hata kama wewe maoni yako unaamini kwamba mwandamo duniani ni popote, msifanye hivyo. Na hapo Na hapo kuna kakitu kadogo kakuwakumbusha. Kwani hivi watu wakati wanasoma kule Saudi Arabia, si walikuwa wanaamini kwamba mwezi duniani ukitoka popote lazima ufunge na kufungua? Saudi Arabia haina msimamo huo, lakini hawa waliamini hivyo. Jiulize, kwa nini kule Saudia hawakutekeleza hili? Kwa nini? Au watuambie hawa waliokuja huku baada ya kusoma Saudia, ni kweli kule walikuwa wanaenda kuswali viwanjani watu watatu wakajitenga? Je, ni kweli kule walidhihirisha kufunga na kufungua? Kwa nini waliheshimu? Kwa nini hapo wasiheshimu? Kwa nini? Haya ndio mambo ya kukumbushana. Kwa nishakutajia Uthaymeen. Sasa nakutajia Mufti Baz. Humu ndani mna vitabu vingi waita Al-Fatawa Al-Muhimma. Al-Fatawa Al-Muhimma la Sheikh hii Al-Fatawa Al-Muhimma ya Sheikh Abdul Aziz bin Abdullah Baz. Jitabu lote ndani mmejaa mafatwa mengi mengi sana. Lakini ndani yake kuna fatawa ambazo ukishasoma basi ndugu yangu tulia bwana, ufikiri, sio ubishane tu. Kwa hata hiyo Uthaymeen anakuambia wewe kwamba wewe kweli unakubali kwamba mwezi ni popote duniani, lakini usiamshe fitna katika mji. Huo mji una uongozi bwana, usiwagae Waislamu wewe. Hizo ni nasaha sasa. Sasa katika hii ukurasa wa 500 na 610, ukurasa wa 610, kuna mtu mmoja anasema katika swali namba 883 katika hizi fatawa za Mufti Baz, kuna swali kauliza namba 883. Anayejibu nani? Anayejibu ni mwenyewe Samahatu Sheikh Abdul Aziz ibn Abdullah Baz. Asema katika swali, mimi ni mtu Mmasri, nafanya kazi Iraki, na nimetangulia kufungua leo kwa sababu leo ni siku ya mwisho ya Ramadhani Iraki. Baada ya kwamba nimesikia kuthibiti kwa mwezi mwandamo katika idhaa ya redio ya mamlaka ya Saudia, lakini na idhaa ya Suria na idhaa ya soko ya Syria, mwezi huko umeandama. Lakini mimi nimefungua hapa kwa kujua kwamba hapa ni katika mji ambao naishi tu hapa, lakini wenyewe hapa wamefunga, lakini mimi nimefungua. Mimi naishi hapa, lakini huko Saudia, huko Suria mwezi huko umeandama. Nini hukumu sasa ya mimi ambaye niko hapa, lakini mimi asili yangu Masri, na huko kwingine watu washafungua, lakini hapa kufungua bado? Jawabu asema shekhe, alaika an tabqa ma ahli baladika fa in samu fasummahum wa in aftaru fa aftir mahum. Wewe bakia na watu wa huo mji wako unaoishi hapo. Ikiwa wao watakuwa wamefunga, na wewe funga nao. Wakiwa wamefungua, fungua nao. Kwa sababu Mtume anasema sallallahu alaihi wasallama, kufunga ni ile siku wanayofunga watu wote hapo, na kufungua ni siku ambayo wanafungua watu wote hapo, na kuchinja ni siku ambayo wanachinja watu wote hapo. Wali anna alkhilafa sharrun, na kwamba kukhtalifiana na kupinga mambo hapo ukawa swali peke yako, hiyo ni shari. Falwajibu alaika an takuna ma ahli baladika, wajibu kwako wewe ni kuwa pamoja na watu wa mji wako. Fa idha aftara almuslimuna fi baladika faaftir mahum wa idha samu fasum mahum, wakifungua watu katika mji wako, basi wewe wakifungua Waislamu katika mji wako, fungua pamoja nao, wakifunga funga pamoja nao, usianzishe farka wewe katika mji huo. Kwa nini? Sema wali anna alkhilafa sharrun. Kwa hiyo wakati hawa wamekuja hapa wakawakuta Waislamu ni wamoja, wanaswali pamoja, wakawakhalifisha Waislamu, ikawa hao wengine wamefunga, mtu kashika mswala wake enda swali, khilafu hiyo ni shari. Nani anasema? Anasema Mufti Baz. Akaendelea, ama sababu ya kukhtalifiana ni kwamba baadhi wameuona mwezi mwandamo, baadhi hawajauona. Wale ambao wanauona mwezi mwandamo huenda akawaamini wengine na roho zao zikatulia, wakatumia kuona kwao, lakini wanaweza siwaamini pia wala siutumie kuona kwao. Kwa ajili hiyo pakazuka khilafu. Lakini Kuna kipindi ile serikali inaona na inahukumu na inafunga au inafungua, lakini nchi nyingine hawafungui kwa sababu hawajakinai wala hawajakubali kwa sababu nyingi. Jawabu ni faljawabu ala almuslimin an yasumu jami'an, ni kufunga wote katika ule mji wao na viongozi wao na kufungua wote pale. Sio wewe uje uanzishe fitna, usifanye hivyo. Akamalizia Sheikh kwamba hapa usilete farka. Ikiwa watu wamefungua wale katika uongozi wao, baki nao. Akamalizia mwisho baada ya swali la namba 884 ambalo linafanana na hili jawabu, alal muslimi an yasuma ma'a dawlati allati huwa fiha wa yuftiru ma'aha, ni juu ya Muislamu kufunga pamoja na nchi ambayo ye yupo pale na afungue pamoja nao, afungue pamoja nao. Na haya kumbe ndio mafuhumu ya hadithi ile, asaumu yauma tasumuna walfitru yauma tuftirun wal adha yauma tudhahun. Kumbe maana yake ni kwamba pale unapoishi wewe pale ndipo unapofuata sheria pale, usiwafarakanishe watu. Hayo maelekezo ya Mufti Baz. Baada ya maelekezo ya awali aliyoyatoa nani? Sheikh Al-Uthaymeen. Na hawa ni watu tunaowaamini, tunajuana sisi. Tukisema tunaowaamini tunajuana wenyewe ambao tunawaamini hawa. Wakitajwa hawa mtu anahisi kama wametajwa wanawachuoni ambao hao huwezi ukawapa lile jina lile baya baya lile, huwezi ukawapa. Nimetaja hivi ili kujaribu kuelekeza kwamba hata kama unaamini mwezi umeonekana huko unakotaka wewe, lakini kubali kwamba sheria inataka ufuate pale kwenye nchi unayoishi. Nimalizie kutaja baada ya wale kutaja vitabu kutubul hadith juu ya vipande vidogo tu, sababu nataka nifunge hii maudhui. Kuna kipengele kidogo katika hii Aunul Ma'bud Sharhu Sunani Abi Daud. Hii hapa hii Aunul Ma'bud Sharhu Sunani Abi Daud. Ina maana sana kutaja hivi kwa sababu kuna watu wao wanaamini kwamba mtu bana akiwa katoka nje kule ndo kwenye vitabu, sasa hawa mashehe zetu wa hapa walikuwa wanajifanyia tu, kumbe hapana. Kumbe mashehe wa hapa walianza kuijua sheria zamani, tena nzuri ile ya kupiga goti ile, mtu unakaa chini unasoma harfan harfan, wanayo. Si kweli kwamba hawakusoma, hilo sio kweli. Sasa katika hii Aunul Ma'bud juzuu ya 4, juzuu ya 4 ukiangalia kwenye ukurasa wa 396 mpaka 397 alikuwa anaielezea hadithi ya Kuraib. Katika hadithi hii kuna maneno kidogo tu, kad tamassaka bihadithi Kuraibin hadha man qala innahu la yalzamu ahla baladin ru'yatu ahli baladin ghairiha. Asema ameshikamana na hadithi ya Kuraib, hadithi hii yule anayesema hakulazimu kuwalazimu watu wa mbali kuona kwa watu wa mji mwingine. Wawajhul ihtijaji bihi, na njia ya kuchukulia hoja kwayo, anna ibn Abbasin lam ya'mal bi ru'yati ahli Sham, ni kwamba Ibn Abbasi hakutumia kuona mwezi kwa watu wa Sham. Waqala fi akhir alhadith, na akasema katika mwisho wa hadithi, hakadha amarana, kama hivi ametuamuru Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fadalla dhalika ala annahu, likafahamisha hilo kwamba yeye kad hafidha min rasulillah, amehifadhi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kahifadhi nini? Annahu, kwa mambo yalivyo, la yalzamu ahla baladin, hakuwalazimu watu wa mji fulani, alamalu bi ru'yati ahli baladin akhar, kutumia kuona mwezi kwa watu wa mji mwingine, hakulazimu hilo. Hiyo anatoa hoja shekhe hapo. Kwa hiyo ukisema kauli ziko nyingi zimeelezwa, lakini rejea kusema ile ya mwezi kuenea dunia nzima ile ishakataliwa kwamba ipo inasema, lakini haitekelezeki. Hii inayotekelezeka Kwa nini sababu ilikuwa hivyo? Sema huyu kahifadhi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukiangalia vizuri, kumbe hawa mashekhe walikuwa na hoja bwana. Habari ya kwamba hawajui sayansi, habari kwamba eti hawa si wataalamu, ndio maana wanaona kuwafarakanisha watu badala ya kufunga na mwezi wa kimataifa, badala yake hivi. Hapana. Habari ya kufunga na mwezi wa kimataifa ni habari haipo, imekataliwa hiyo. Ukurasa 117 wa Tuhfatul Ahwadh. Tuhfatul Ahwadh ukurasa 117. Hii ni Tuhfatul Ahwadh Sharh Sunan Tirmidhi. Hii ukiangalia vizuri kitabu hichi wajaona ni ile sharh ya Sunan Tirmidhi hii. Sasa katika ukurasa wa 116 mpaka 117 kuna kamistari kadogo tu ambako nataka kashikwe ili yule atakayechangia baadaye, hii akichangia baadaye kuna kitu akiseme. Maana kuna watu wanajaribu kujadili lakini hawaandiki vitabu, wenzao wameandika vitabu. Kuna mstari mmoja mfupi tu, ule mstari wasema hivi, wanasema hivi: innahu innama lam ya'mal ibnu Abbasi bi khabari Kuraibin li'annahu shahada fala yathbutu biwahid. Hakika mambo yalivyo, wako wanaosema Ibni Abbasi hakutumia hadithi ya Kuraibu kwa sababu ni ushahidi wa mtu mmoja, na kawaida hapo mwezi hautathibiti kwa ushahidi wa mtu mmoja. Lakinna dhahira hadithihi, lakini uwazi wa hadithi yake, lam yaruddahu lihadha, hakumrejesha kwa sababu hii. Wa innama, na hakika mambo yalivyo, raddahu, amemrejesha ye, lianna ru'yata la yathbutu hukmuha fi haqqi albaidi, kwa sababu muonekano wa mwezi haithibiti hukumu yake katika haki ya aliye mbali. Ndicho kilichofanya hivyo. Mwezi mwandamo hukumu yake haitathibiti fi haqqi albaidi. Haya maneno ya kunukuu sasa. Narudia kusema kwamba nimejaribu kutajataja haya kwa lengo la kujenga msingi, ili msingi ule we talibul ilmi uone, kumbe haya ni masuala ya kisheria, hahitaji ushabiki. Kwa hiyo ninataka nifunge kwa kuyarejea kidogo yale maswali ambayo niliyauliza kwenye kipindi cha kwanza, na nina maana ya kuyarejea ili maswali yale yakusaidie wewe talibul ilmi kwenye msingi wa kwamba mwezi muandamo bwana unaoitwa wa kimataifa bwana, kumbe haupo na hutekelezeki bwana. Ndio utasema kama mwezi wa kimataifa upo, kuna suala la mtu aliyefanya taaliq ya talaka ya mkewe. Mtu kafanya taaliq ya talaka ya mkewe kwamba wewe binti fulani, ikifika mfunguo 9 umeachika talaka moja. Basi siku ya mwezi 29 ya mfunguo 8 saa 7 mchana anapigiwa simu na ndugu yake huko kwenye nchi ambayo magharibi tayari. Je, ni kweli huyu kaachika kwa sababu huko ule mfunguo 9 ushaingia, au kila watu watasemezwa kwa mujibu wa maeneo yao? Hili ni swali ambalo tulilisema katika kipindi kilichopita na lirudia kwa sababu linagusa misingi ya kisheria, ili wewe talibul ilmi ikusaidie wakati umekaa na mwalimu wako. Bwana mwalimu wangu, wewe unasema kwamba kuna mwezi wa kimataifa, na ukiingia mwezi wa kimataifa tayari dunia nzima sheria inasoma hivyo. Swali, je, kama kweli mtu kafanya taaliki ya talaka ya mkewe kwamba ukiingia tu mfunguo 9 wewe umeachika, lakini yule mke anakunywa chai asubuhi, bado ni mkewe mpaka uingie mfunguo 9, akapigiwa simu katika ile nchi ambayo ni magharibi kule kwa mujibu wa masaa yako mbele, bado ule mfunguo 9 ushaingia, kaachika huyu. Ili kama hakuachika na kama kaachika, ndio pa kuangalia sasa hapo. Sisi twasema hajaachika kwa sababu mfunguo 9 bado, ingawa mfunguo 9 umeingia kwa mtu wa nchi nyingine, kwa sababu kisheria Kila mmoja anasemezwa kwa pale alipo. Ni kama vile mtu aliosema umeachika wewe ikifika adhuhuri, wewe hapa ni asubuhi unakunywa chai, lakini yuko nchi kwao ni adhuhuri. Haiwezekani adhuhuri ya huko yaharibu sheria yako hapa, mwezi wa kimataifa hakuna. Swali hilo. Lakini iko swali la pili, kwamba huyu mwanamke anakaa eda sasa, na hii eda yake itaisha baada ya kuandama mfunguo 9, ima iwe ni eda ya kufiwa au iwe ni eda ya kuachwa kwa mwanamke ambaye pengine hapati zile ada, anaangalia miezi. Swali, je, huyu mwanamke atakiwa aolewe na eda yake itaisha mwezi ukiandama? Je, ikiwa ule mwezi umeandama huko mbali, eda ya huyu imeisha ili aolewe tumwezeshe, au atangoja muandamo wa pale alipo? Huo ni upande wa eda, nao pia atakiwa kuuangalia ili kuweza kuumiza vichwa vizuri. Lakini kuna swala la hadithi nililosema lile, kwamba kuna hadithi Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam kwamba hakika jua na mwezi ni alama mbili katika alama za uwezo wa Mwenyezi Mungu. Jua haliwezi kushikwa wala mwezi hauwezi kushikwa kwa sababu tu ya mtu kafa au kwa sababu tu ya mtu yu hai. Hakuna utaratibu huo. Ikitokezea jua limeshikwa na mwezi umeshikwa, swalini. Haya, watu wa mwezi wa kimataifa na maneno yao wenyewe kwamba huu mwezi ni mmoja tu, ili jua ni moja tu, twakubali mwezi ni mmoja, jua ni moja. Je, huu mwezi huu ukishikwa katika nchi fulani, huku nchini kwengine haujashikwa mwezi, maana ni mchana kweupe. Je, huyu huku ambaye kwake ni mchana ataswali swala ya kupatwa mwezi? Akiulizwa mbona ndaswali swala ya kupatwa mwezi, andaswali kwa sababu huko mwezi umeshikwa. Sheria iko hivyo. Geuza na upande wa pili sasa. Huyu yupo usiku anakoroma, lakini anapokea simu kwamba kuna nchi fulani huko jua limeshikwa. Je, ni kweli huyu aswali swala ya kushikwa jua na yuko saba ya usiku kwa sababu jua ni moja? Na kama si kweli, kwani ile sumu ile wau ya pale wa aftiru ile khitabun amun li jami'il umma, kwani na hii hapa nayo hii fakabiru waswallu, si pia wau si ile ile, si ni khitabun amun li jami'il umma? Mbona hawezi kuswali huyu? Mbona hawezi kuswali huyu kwa jua liloshikwa wakati khitabu amun li jami'il umma? Ndio maana mufti wa Oman akatuelekeza, jamani, masala ya muandamo wa mwezi yanafanana na masuala ya kupinduka jua. Akimi salata liduluki shamsi, simamisheni swala ya dhuhuri kupinduka jua. Kwa hiyo yule ambaye jua halijapinduka dhuhuri kwake bado asije akaswali, sababu kuna watu jua limepinduka. Katuelekeza hivyo. Mwezi wa kimataifa unaonekana haupo na hautekelezeki. Mwezi wa kimataifa unaonekana haupo na hautekelezeki. Kwa muktadha huo, sisi ni wajibu wetu kukumbushana. Tukishakumbushana tunaambiana kwamba jamani, hivi kweli Tanzania ikifika magharibi mwezi ukaonekana, Marekani kanywa kahawa, tumwambie ajizuie na tumwambie asile kwa sababu ni mchana wa Ramadhani? Kwa sababu mwezi wa kimataifa ulivyo, ukishaandama mahala dunia nzima Ramadhani ishaingia na yule tayari ni asubuhi kwake, tumwambie kweli? Haya, tugeuze upande wa pili. Tumefika tarehe sasa 29, tumeuona mwezi, yule kafunga bado, tumwambie usifunge leo ni siku ya Idi? Si atasema jamani, hapana, kila mmoja anahutubiwa kwa pale alipo. Kama hivyo ndivyo, mwezi wa kimataifa haupo. Sasa hili swala halipo kwenye swala la ubishani, ni swala la kisheria. Kwa hiyo waliotamka wakasema wazi kwamba jamani, mwezi wa kimataifa hauwezekani, hautekelezeki, ni hawa wenzetu waliokaa mkutano. Na nilionyesha hii kwenye nambari 1. Nilionyesha, na haya ni maazimio. Kwa hiyo nirejee kusema kwa hawa wenzetu wa hapa ambao alhamdulillah wengi wao wamesoma nje ya nchi na tunawaamini wamesoma vizuri, kaeni, fanyeni mkutano. Mkishafanya mkutano fanyeni radi, maana siku hizi masha Allah mtu hastahamiliwi hata kidogo kwa rudud. Sasa radi, kwa nini hawa wamekaa mkutano na nyinyi hamwafanyi radi? Kaeni mkutano, andikeni maazimio, zijibuni hoja zao, kisha sisi tutasoma kati ya hoja za mashekhe waliokaa Maka na hoja za mashekhe waliokaa hapa, Lakini bahati nzuri wamesoma Maka pia na Madina. Bahati nzuri wamesoma nje na wana ilmu, tunawaamini. Kaeni mkutano, mkisha kaa mkutano mtoe maazimio, na sisi tuko tayari kuyasoma hayo maazimio. Kwa kuwa muda hauturuhusu kuendelea na lengo letu ni kujenga msingi, mwezi wa kimataifa haupo, lakini nukta kubwa nyingine ya msingi ni kulirudisha suala la mwezi kwenye maofisi ya mamufti na kwenye maofisi ya makadhi. Acheni kuwafarakanisha Waislamu, acheni jambo hili liende kwa mamufti, liende kwa makadhi. Narudia, acheni jambo la mwezi liende kwa mamufti na liende kwa makadhi. Tuwache wa an natruka qadiyata ithbati alhilali ila duri aliftai walqadai fi duwal alislamia, na tuache kadhia za kuthibitisha miezi mwandamo kwenye maofisi ya mamufti na makadhi katika miji hii ya Kiislamu. Tuliacheni huko, sio kila anayekuja anzishe la kwake. Lakini kibaya zaidi, unapoanzisha la kwako, si unawapasua hawa Waislamu? Kesho kutwa kuna mwingine ataanzisha la kwake, atakupasua wewe. Sitakuwa kila siku Waislamu wanapasuka pasuka. Turudini katika mstari wa zamani kwamba mambo ya mwezi tuyaache kwa mufti, iwe mwezi wa kuingia iwe mwezi wa kutoka, tuache kwa mamufti, tusiingie katikati tukawafarakanisha Waislamu. Habari ya kwamba sasa hivi hapa sasa, maana kuna mmoja alijibu akasema sasa ikibidi sema isitabidi kupasuka kundi la tatu. Yaani eti watu ni waharibifu, wanakosea sheria, lakini eti ana hofu ukiwaambia yabidi lipasuke kundi la tatu. Hapana. Watu waeleze tu haki, halafu waache wasimame katika batili yao. Kwamba ndani ya nchi moja mtu unakuja unawapasua watu, unawagawa katika nchi moja, unamgawa mke na mume, unamgawa mtoto na baba, alafu eti unaamini unachokifanya hapo kina baraka ya Mungu. Ni kuambiana tu, mtu kishamwambia kazi yako imekwisha, unamwachia mwenyewe akumbane na Mola wake siku ya siku. Lakini tusiache mawaidha. Kwa hiyo narudia kusema, kila ikifika karibu ya Ramadhan na kila ikifika karibu ya Eid al-Fitr, ni wajibu kuwatangazia Waislamu na kuwapa mawaidha juu ya kwamba wafunge Ramadhan, wafungue Ramadhan kwa kusikiliza kauli za mamufti katika nchi zao, na wala wasiwe na mwezi wa kimataifa, kwa sababu mwezi wa kimataifa haupo, hautekelezeki. Na waliosema nimewataja majina hapa. Tumuombe Allah atuwafikishe na atuongoze kwenye haki na batili tuiache. Allahumma rabbana innana sami'na munadiya yunadi lil iman an aminu bi rabbikum fa amanna ya rabbana faghfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Mwezi wa kimataifa haupo, hautekelezeki. Wassalamu alaikum wa ila liqa. Ni ajumuisho kila mmoja peke yake,
Kila mtu peke yake, kama mmoja baadaye peke yake.
kila mmoja peke yake. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani kuna hili swali ambalo linajirudia rudia kuulizwa kwamba Muislamu ameshatia nia kwamba atafunga. Muislamu akautumia usiku wake kwa ile ruhusa aliyopewa na sheria. Muislamu yule mpaka alfajiri akawa hajakoga josho kubwa. Muislamu kautumia ule usiku wa Ramadhan katika sheria aliyoruhusiwa na sheria. Muislamu ikaingia alfajiri hajakoga josho kubwa. Kwa hiyo kaamka kaingia katika alfajiri akiwa ana deni la josho kubwa. Sheria inasemaje juu ya saumu yake? Jawabu, saumu yake ni sahihi. Aliyeamka akiwa ana deni la josho kubwa, hajakoga josho kubwa kwa alivyoutumia usiku yeye na mume wake, yeye na mkewe, sheria inasema saumu yake ni sahihi. Lakini kwa kuwa atakiwa aende akakoge sasa, lazima ajue mtu anayekoga akiwa kafunga kuna utaratibu wake maalumu. Mtu anayekoga akiwa kafunga kuna utaratibu wake maalumu, asije akatumbukiza ndani chochote katika zile tundu ambazo sheria inaziita ni tundu zilizo wazi. Kwa hapo awe makini kwenye mfumo wake sasa wa kuoga. Kuhusu saumu yake, saumu ni sahihi, na atakiwa kaoge ili aswali. Sasa wakati wa kuoga awe makini sana, Sababu kama hakuwa makini, saumu yake ataiharibu kwenye kuoga. Na vipi atakiwa aoge? Atakiwa aoge akiwa anajilinda na kutumbukiza chochote katika tundu zilizo wazi. Na ndio maana yule ambaye ana dharura inayomfanya asikoge usiku, ni vizuri akajiandaa vizuri, akajitengeneza vizuri, ili akiamka asubuhi wakati wa kukoga asitumbukize chochote katika tundu zilizo wazi. Kwa ufupi ni kwamba saumu yake ni sahihi, ingawa kaamka na josho kubwa. Wallahu waliyu tawfiq. Wassalamu alaikum wal afwa minkum.